Swali jepesi. Ndugu yangu unaitwa nani?
Nasibu Isa Mwakaboko.
Ndugu Nasibu, ulishawahi kuona umeme?
Ndio.
Unafananaje?
Nasema
Umeme unafananaje?
unafanana?
Umeme una sura gani?
Sina uzoefu
Rangi?
Eh?
Rangi
Kama moto.
Kama moto. Kwa hiyo uliona umeme au uliona moto?
Niliona umeme unawaka moto.
Wewe umeme unaufahamu au huufahamu?
Umeme na ufahamu jinsi ulivyo kwamba umeme ni hatari kwa namna gani na unafanya kazi kwa namna gani.
Kwa hiyo tumeelewana? Ndugu yetu anasema umeme anaufahamu kwa sababu ni hatari. Nilichotaka kufahamu, alishawahi kuona umeme au nani kati yenu ameshaona umeme? Atusaidie wamama. Naenda kwa wamama hapa. Mama, naomba tuongee. Njoo. Mama anagoma. Mama wenzangu,
Kuhusu nini?
umeme una sura gani?
Umeme hauna sura.
Kwa hiyo unajuaje hapa kuna umeme?
Taa.
Akiona taa unajua
Umeme umekatika au upo.
Umeelewana ndugu zangu? Huyu mama akatoa jibu ambalo linakaribia na ukweli. Mama anasema hajawahi kuona umeme, sio? Na ni kweli hakuna binadamu yeyote aliyekwishawahi kuona umeme. Hata yule mzungu aliyetengeneza hajawahi kuona umeme. Kinachoonekana ni matokeo ya kuwepo kwa umeme, si ndio hivyo ndugu zangu? Kama mama alivyosema, kukiwa na balbu, umeme ukiwepo akawasha switch, maana yake balbu itawaka. Au vile vile akizima switch, umeme utakuwa haupo, si ndio maana yake? Kwa hiyo sisi tulichotaka kusema ni kwamba umeme ambao tunazalisha ni umeme wenye nguvu sana, ni umeme ambao ni rafiki sana kwa kazi zetu, ni umeme ambao ni rafiki sana kwa shughuli zetu, lakini inabidi ujue namna bora ya kuishi na huu umeme. Usipojua, umeme ni adui wa sisi binadamu. Kwa hiyo ndio maana tukasema mnao hapa umeme, lakini wengi wenu tukisema tupite kukagua mashine zenu, mota zenu mnazofanyia kazi, tutakuta mmetumia wakandarasi ambao ni vishoka. Uongo kweli? Wakandarasi ambao hawana leseni ya kufanya hizo kazi mnazofanya. Wakandarasi hao ambao wanaruhusiwa kufanya hizo kazi wanapatikana kwenye ofisi zetu za wilaya hapa kwetu hapo, ambao tumeweka majina yao, namba zao, kampuni zao, picha zao, simu zao kwenye ubao wa matangazo pale TANESCO. Kwa nini tunawatambulisha? Tunataka muepukane na madhara yanayotokana na kutojua umeme au kufanyiwa wiring ambayo sio imefanyika kwa ubora.
Wakazi wa mkoa wa Songwe wamesema hayo wakati wa zoezi la utoaji elimu linalotolewa na maafisa wa shirika hilo la TANESCO katika mitaa ya Vwawa na Tunduma, ambapo wamezungumzia changamoto ya kukatika kwa mara kwa mara kwa umeme na kusema
wanakata pasipo taarifa, ingawa wanajua viwanda vingine vipo karibu kabisa na transformer na wanafahamu kama mafundi kwamba tatizo la kukata umeme bila taarifa wakati viwanda vinafanya kazi ni tatizo ambalo linaweza likasababisha maafa makubwa kwenye viwanda.
Kweli changamoto ya umeme imekuwa ni kubwa sana. Tunachotaka wa TANESCO wawe makini pale wanapoona umeme unakatika au kuna chombo ambacho kimeharibika. Yaani kama jana toka asubuhi umeme tumekuja kupata kama ni usiku wa manane.
Afisa uhusiano na huduma kwa wateja wa TANESCO mkoa wa Songwe Elfrida Nsulau amesema tatizo la kukatika kwa mara kwa mara kwa umeme linashughulikiwa kwa ukaribu na kusema
Tumeanza kujenga kituo chetu cha kutupatia umeme kutoka kituo kikubwa cha Iyunga Mbeya kuja mpaka Songwe. Kwa jitihada hizo zimeshaanza kufanyika na tayari mafundi wako site.
Kwa hiyo tunategemea mpaka ifikapo mwezi Machi mwaka huu mwishoni tutakuwa tumeshakamilisha kujenga hiyo line na tatizo la umeme katika mkoa wetu litapungua au kuisha kabisa.
Meneja masoko na huduma kwa wateja kutoka TANESCO makao makuu jijini Dar es Salaam, Sylvester Matiku, amewatahadharisha watumiaji wa umeme kuzingatia matumizi sahihi kwa kuepuka kutumia bidhaa za mitumba na kueleza bayana madhara yake.
Vifaa hivi ambavyo vina asili ya mitumba ni vifaa ambavyo muda wake umekwisha. Kwa hiyo vinapokuja kutumika hapa vinatumika kama vifaa ambavyo ni hatarishi. Mara nyingi material yaliyomo ndani tayari yalishachakaa, na madhara ambayo tumeyagundua mara nyingi ni yale ya kusababisha shoti katika mambo ya umeme.
Watanzania wenzangu, kujenga uchumi ni jukumu letu sote. Hivyo
Ukienda dukani ukinunua kitu chochote lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Ndugu zangu Watanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.